Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wengi wanakwenda kufanikiwa katika hii dua Al-Qahariya wal-Qayyumiyya. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Dua hii ndugu zangu tunataraji kuifanya mapema tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2024. Itakuwa ni siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 1 asubuhi, dua inaendelea mpaka saa 7 mchana. Na hii itakuwa ni sawa na Shaabani 29. Zitakuwa zimebaki siku mbili hivi kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu Ramadhani itakuwa ni tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2024 au tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2024, siku ya Jumatatu au siku ya Jumanne, kulingana na muandamo wa mwezi. Na ndio maana dua hii tukaipa anwani ni dua kwa ajili ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo dua zetu huwa zina sababu. Sababu ni kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sababu hii isiwafanye wasiokuwa Waislamu kuona kwamba hawahusiki na dua hii. Wanahusika. Dua ni sehemu ya matibabu, kama ambavyo ilivyo dawa ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya matibabu. Kwa hiyo lazima tujiandae na dua kubwa hii. Lakini pia watu wanaruhusiwa kushiriki wakiwa ndani ya jiji la Mwanza na hata wale walioko nje ya jiji la Mwanza, na si nje tu ya jiji la Mwanza, mpaka hata walioko nje ya Tanzania. Kama ilivyo hivi sasa tuko live kupitia Abu Jadawi Online TV, lakini vile vile tuko live kupitia TikTok. Na watu huwa wanatuambia sisi wa mbali, shekhe, tunafanya nini? Unaweza ukawasiliana tu na sisi, tutakupa maelekezo namna ya kushiriki katika dua hii. Kwa nini dua hii imeitwa Al-Qayyumiyya? Hilo lazima mlielewe. Sababu ya dua kuitwa Al-Qahariya Al-Qayyumiyya. Kwanza, mushtaqatu min ismi Allahi azza wa jalla Al-Qahharu. Dua hii imetoholewa, imenyambuliwa kutoka kwenye jina la Mwenyezi Mungu Al-Qahharu. Al-Qahharu ismu min asma'illah, ni jina miongoni mwa majina ya Allah. Na Mwenyezi Mungu anatuambia walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia hayo majina mazuri. Lakini vile vile imeitwa Al-Qayyumiyya li'annaha mushtaqatu min ismillahi azza wa jalla Al-Hayyu Al-Qayyum, kwa sababu imezalishwa kutokana na majina mawili ya Mwenyezi Mungu. Jina la kwanza Al-Hayyu, jina la pili Al-Qayyum. Allah ndiye aliye hai, Allah ndiye msimamizi. Na haya majina mawili haya Al-Hayyu Al-Qayyum ndiyo yaliyokufanya wewe uwepo katika dunia hii, kwa sababu Mungu yuko hai siku zote na yeye ndiye anayegawa uhai. Sasa kwa sifa hii ndio ikawa ni sababu ya wewe kuwepo katika dunia hii. Lakini mambo yote haya unayoyafanya, yako yanayokuendea na mengine hayakuendei sawa, ni kwa sifa Al-Qayyum. Mungu ndio msimamizi, yeye ndio Qayyumu samawati wal ardi wa man fihinna, ni msimamizi wa mambo yote ya mbinguni na mambo ya ardhini na vyote vilivyomo kwenye mbingu na ardhi, yeye ndio msimamizi. Kwa hiyo tunakwenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia majina matatu. Al-Qahharu, jina hili ikapelekea dua kuitwa Al-Qahariya. Al-Qayyumu ikapelekea kuitwa dua hii Al-Qayyumiyya. Na kama nilivyosema, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufanya wewe kuwepo katika dunia hii kupitia Al-Hayyu Al-Qayyum, na mambo yote yanakwenda na unaenda nayo kupitia Al-Hayyu Al-Qayyum. Na hata Allah Subhanahu wa Ta'ala hivi vyote alivyoviumba kwenye dunia hii ameviumba kwa ajili yako wewe mwanadamu. Inni ja'ilu fil ardi khalifa, Mungu anasema hakika mimi Ni mwenye kumuweka katika ardhi mtawala. Yani wewe unatakiwa uvitawalie hivi vyote vilivyoko katika dunia hii, kwa sababu vimeumbwa kwa ajili yako wewe. Sasa ikiwa vitu vyote vimeumbwa kwa ajili yako wewe, kwa nini mambo yanakwenda kombo? Kwa nini mambo yako yanakwendea kombo? Kuna vitu vinavyokusababisha. Kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiria au awaridhu shaitania, vipingamizi vya kichawi, vipingamizi vya kishaitani. Kuna vipingamizi vinatokana na hasadi, kuna vipingamizi vinatokana na vijicho, ndio vinasababisha mambo yako kwenda kombo. Wa min kainati llahi, na miongoni mwa vilivyoumbwa na Allah kwa ajili yako wewe, al-amwalu, ni mali. Mali bwana ni kiumbe miongoni mwa viumbe vya Allah. Kuna mtu mwingine anadhani kiumbe ni binadamu, mnyama, majini. Mali ni kiumbe miongoni mwa viumbe vya Allah. Khalaqahu Allah subhanahu wa ta'ala liajlik, Mwenyezi Mungu ameumba mali kwa ajili yako wewe. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mali kwa ajili yako wewe, lima tafqidul amwala, kwa nini unakosa pesa? Wakati mwingine hukosi kwa njia ya kawaida, isipokuwa unakoseshwa. Kitakachokusaidia kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala ni kuhudhuria katika hii dua Al-Qahariya Al-Qayyumiyya.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.